Naam, bwana Diamond Platnumz bwana ameamua amtolee uvivu mmoja kati ya mashabiki ambao wamejitokeza na kumzungumzia au kumzungumza yeye. Kuna comment ambayo Diamond bwana amekutana nayo katika hizi show ambazo amekuwa akizifanya. Kama unavyoelewa kwamba sasa hivi bwana Diamond Platnumz ameshalirudisha lile ile festival, nazungumzia lile tamasha la Wasafi Festival kwa mwaka huu hapa 2024, na hii issue ilianzia Ruangwa, ikafuata mikoa mingine na sasa hivi bwana inaelekea Mtwara. Bwana tamasha linaenda vizuri sana, linaenda poa, show ni kali, Diamond anafanya vitu vingi sana vya kiubunifu na anakonga nyoyo za mashabiki zake, na klipu zimekuwa zikisambaa sana huko mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Diamond akiwa anafanya yake on stage, lakini sio yeye tu, akiwa alongside na wasanii wenzie ambao wanashirikiana kwenye kazi, ambao wanakuaga wanatajwa katika listi kwa kila mkoa ambao Diamond anaenda uaga anabadilishaga listi ya wasanii ambao anaenda kuperform nao. Sasa issue ambayo tumeiona sasa hivi bwana ni kwamba kuna shabiki ambaye amekutana na clips za Diamond Platnumz akiwa on stage, akiwa na dance, akiwa anaburudisha mashabiki zake kama ilivyokuwa ada, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo Diamond yuko navyo bwana ni dancer. Huyu jamaa anajitahidi sana kwenye swala zima la kumiliki jukwaa, na jinsi ya kumiliki jukwaa bwana sio kuzurura zurura tu, kuzunguka zunguka, kudunda dunda, hapana, lazima uwe unajua kucheza, na hicho ndo kitu ambacho Diamond anakideliver kila anapopanda stejini. Lakini pia tunafahamu kwamba kuna baadhi ya ngoma ambazo Diamond akiwaga na ana perform lazima kuna kuaga na wadada. Kwa mfano kuna ngoma kama ile Nasema Nawe ambayo Diamond aliimba na bibie Khadija Kopa. Ile ngoma bwana uaga anapandisha wadada, anacheza nao mduara, anawabambia, wanashikana na mambo mengine anaenda akiwa kama performer. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kuna hii show ambayo ameifanya Diamond Platnumz hivi karibuni katika jukwaa la Wasafi Festival. Diamond bwana hajafanya kabisa yale mambo ambayo watu walikuwa wameyazoea akiwa anayafanya mara kwa mara, swala zima la kushikashika wadada na nini kubambia, hivyo vitu Diamond hajavifanya. Sasa kuna shabiki akaja hapa anaitwa Ami Kitonga. Huyu ni shabiki bwana, amekuja amecomment akiwa anampongeza Diamond kwamba siku hizi amekuwa very matured na ameacha mambo ya kushikashika wadada jukwaani. Umeona bwana, akidhania kwamba labda Diamond atashangilia hilo swala, lakini Diamond amekuja kumwashia moto huyu kijana baada ya hiki kitu ambacho amekizungumza. So baada ya huyu jamaa anaitwa Amial Kitonga ameandika kwamba leo ana adabu, amshikanishikani na madem, you are now maturing Diamond Platnumz, big up, big up yourself. Huyu jamaa ameandika hivyo kwamba Diamond amekuwa matured siku hizi ashikanishikani na wadada jukwaani. Sasa Diamond hii hajaichukulia poa, ameamua kuijibu hii comment na ameijibu kama ifuatavyo. Amemtagi huyu mshikaji aliyecomment hivyo, akaandika kwamba kushikana shikana na mademu ni sehemu ya kazi yangu iliyofanya kila demu niliyokuwa naye anijue hivyo, usifikiri nitaacha leo wala kesho, na hakuna mwanamke wa kunifanya niache hilo. Ni sehemu ya kazi yangu na siwezi acha kwa sababu ya kuwa kuna kima mmoja kaongea, wakati yeye mwenyewe kilichomleta kwangu ni nyege zake, baada ya kuona hizo klipu za mimi nikishikana na hao madem. Narudia, Diamond amemjibu huyu kijana baada ya kusema kwamba Diamond umekuwa siku hizi hushikanishikani na wanawake jukwani. Diamond amejibu kwamba kushikana na mademu ni sehemu ya kazi yangu iliyonifanya kila dem niliyokuwa naye anijue hivyo, usifikiri nitaacha leo wala kesho, na hakuna mwanamke wa kunifanya niache hilo. Ni sehemu ya kazi yangu na siwezi acha kwa kuwa au kwa sababu ya kima mmoja kaongea, wakati yeye mwenyewe kilichomleta kwangu ni nyege, baada ya kuona hizo klipu za mimi nikishikana na hao madem. Hicho ndo alichoandika Diamond Platnumz. Sasa hii bwana, hii ni moja kati ya comment ambazo zimetrend, watu wamepiga screenshot hizi comments za huyu kijana na jinsi ambavyo Diamond amemjibu, na hii imekuwa ni kama vile tendency mpya kabisa ya Diamond Platnumz. Amekuwa akifanya hivi siku hizi tofauti kabisa na huko zamani. Diamond alikuwaga hakujibu, yani hata kama ukicomment matusi, ukicomment kitu gani kibaya kikamkera kiasi gani, Diamond bwana alikuwaga hajibu kabisa. Lakini sasa hivi bwana Mondi ameona kwamba okay, Sasa hivi nitakuwa nawatoleeni uvivu, na amekuwa akijibu kila mtu ambaye anamsema vibaya. Na maana kama tunakumbuka hata wiki iliyopita baada ya Mwijaku kumzungumzia Diamond, baada ya Diamond kusema kwamba yeye anataka kuja kuwa tajiri namba moja duniani, Mwijaku akaja akacrash ile point akasema kwamba kwanza hata utajiri asilimia 40 wa Fred Vunjabei haufikii. Ni kwamba Diamond alienda kucomment pale pale katika page ya Mwijaku kumjibu kile kitu ambacho yeye alikuwa anakisema, jambo ambalo likamfanya Fred Vunjabei amuonye pia Mwijaku asimuingize katika mabifu na watu wengine mitandaoni, inakuja kumharibia brand. Umeona bwana. Kwa hiyo hiyo ilitokea baada ya Diamond kumjibu Mwijaku kwenye comment, na hii hapa leo ni mara ya pili tunakutana tena na comment nyingine ambayo inamuonyesha Diamond. Hii ni comment nyingine ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz bwana akiwa amefanya hicho alichokifanya, amemjibu shabiki baada ya shabiki kuongea maneno ambayo yeye ameona kwamba ni ushubwada, moja kwa moja amemdondoshea madongo. Kwa hiyo hapa kuna page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, kwani kuna shido? Kuna mtu ameposti akaandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, comment hii ni comment ya Mwambino aliandikaga kitambo. Aliandika kipindi ambacho watu kipindi kinacho kuhusiana na issue ambazo zilikuwa zinadaiwa kwamba zinamtesa ZUCHU. Leo hadi kapachikwa jina la King'ang'a. Kuna mtu ameandika hivyo. Umeona bwana. Lakini comments hapa pia ziko nyingi baada ya Diamond kuonekana kwamba siku hizi anawatolea uvivu watu ambao wanaenda kucomment vitu ambavyo yeye havikubaliani navyo au havipendi. Kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Okay, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana ZUCHU kaiona hii comment kweli? Kuna mtu amekuja kuuliza bwana, hii comment iko wapi na sisi tuende tukaangalie vizuri mchakato ulivyo. Kwa mtu anasema bwana, hapo ZUCHU kazi anayo, maana ashakwambia yeye ni kama Azam burudani kwa wote. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, hapa kuna shido jamani. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana Bill Gates kwenye moja na mbili anajibizana na mashabiki zake. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema mbona Diamond amepanic ghafla. Kwa mtu anasema mbona amemuita mwenzie kima. Kwa mtu mwingine anasema bwana du bwana nimekoma. Sito comment tena. Kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana, nakwambia hilo neno la kima alikuwa anamaanisha nini? Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba hapo kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba ZUCHU hapa amepoteza muda. Atapigwa matukio mpaka aote sugu. Ehe, kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema kwamba ZUCHU mdogo wangu, njoo tumpe huyu mtu red card aje ajue kwamba tumetoka Zanzibar. Kuna mtu amekuja kuweka hiyo comment. So hivyo ndivyo mambo yalivyo baada ya Diamond bwana kuwasha moto huko mitandaoni kumjibu shabiki ambaye alikuwa anazungumza kwamba Diamond amekuwa machua, ameacha kushikashika wadada stejini. Diamond amesema hicho kitu hawezi kuacha na ni sehemu ya kazi yake, sio tu kwamba eti ni mtu, kuna mtu aseme ndio yeye aache hicho kitu hakiwezekani, na wala hakuna mwanamke wa kumfanya yeye aache hivyo vitu ambavyo alikuwa anavifanya huko awali, kwa sababu ni sehemu ya kazi yake. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update.